Mtazamaji wa Manara TV, tuko hapa bandarini kwa ajili ya kuwapokea Young Africans, lakini hapa nimekutana na Shetani wa Yanga, shabiki kindakindaki wa Yanga. Shetani, mambo?
Mambo poa, tangu saa 12 asubuhi nimetoka kuswali subuhi, nimekuja kukipokea kikosi cha Yanga ambao kimefanya vizuri. Singida kapigwa na Pacome Zouzoua. Huyu mtu sio mtu, yule itakuwa ni mashine. Yule Zouzoua atakuwa na nyama, atakuwa sio ana nini mle. Huyu ni mchezaji mkubwa duniani, hayupo, sema ni ubaguzi wa rangi. Mwenyezi Mungu mbariki Zouzoua. Sisi tumemsajili kwa ajili ya klabu bingwa. Huku ni sababu wana Yanga toka tunafunga ligi ya ndani, sio tushangilie sana. Sisi tunataka tushangilie kule kwa kafu, hivi timu vidogo vidogo vya nini? Mungu, hii ndio Yanga tunaoitaka. Yanga inayotupa furaha. Yanga bingwa mara 30. Tunazidi kuwaumiza, tunanyanyasa kila timu. Huu ni unyanyasaji. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana. Mabwana ni washabiki wa Yanga, mabibi washabiki wa Simba. Hii ndio Yanga tunaoitaka. Yanga kubwa. Hii ndio da Yanga Africa. Yanga oye!
Oye!
Yanga oye!
Oye!
Pacome Zouzoua oye!
Oye!
Hii ndio Yanga.
Okay, sawa. Unazungumzaje maana sasa hivi ninyi ndio mnaongoza msimamo wa ligi. Wewe kama shabiki wa Yanga unajisikiaje?
Ni vizuri wajue kwamba nikishakaa kileleni sitoki. Nabeba vikombe vyote vya chai, ina maana nabeba klabu bingwa Jangwani, FA Jangwani, mpaka hata kikombe cha mwanamke tunakibeba. Jamani, Yanga ni la, ndugu waandishi wa habari. Yanga sasa hawa washabiki wa Simba wanamtegemea nani? Huyu hapa nani? Huyu Ateba. Ateba mwenyewe mfupi, hata ukimweka na bajaji, bajaji ndefu kuliko Ateba. Wanategemea apige magoli ya kichwa. Hii ndio Yanga, sui ni maduka, maduka yametolewa. Sui nini, sui refa. Uongo, pale roundabout kuna ucho upiti pale. Kule kuna Baka, kuna Jobu. Pale ukija kwa kuna mtu mmoja ni mweusi bonge ana nguvu, anaitwa huyo hapa nani? Huyo hapa. Anaitwa nani huyo hapa? Jana hajacheza, anaitwa nani huyo hapa?
Yao yao.
Yeah, oh. Kwas! Mtu hatari mwana. Yanga la dada. Unajua watu sasa hivi wana makausha damu, watu waki zetu wanatuuzi, lakini cha kufurahisha kipo ni Yanga tu inatusuuza na tuwe tarehe 2 nacheza na Azam. Kama Azam atanifunga tarehe 2 makoro, naomba mtaponiona mchukue panga. Hilo panga liwe refu, msiogope na serikali yasingilie. Wallahi wa billahi, mnikate kichwa, hicho kichwa mkipige penalti na danadana na serikali yasingilie. Kama Azam atanifunga, Feitoto atadhubutu kunifunga. Hii ndo Yanga.
Asante sana Shetani.
Na mimi nashukuru pia. Hey, boka boka boka.